La leo muhimu sana kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi pamoja na management ya Puma. Puma kama alivyosema mtendaji mkuu Bwana Dominic, na mimi nimefarijika sana leo. Nilipoanza kuonana na Bwana Dominic mwaka juzi, alikuwa anaongea Kiswahili kiduchu sana. Leo naona anapromosha Kiswahili kuliko hata sisi. Hongera sana. Hongera sana. Amesema Puma ni yako. Maanake Puma ni ya serikali, nakushukuru sana. Katika Puma serikali tuna 50%. Maanake na sisi wale Waingereza wanasema tunao ile majority. Na kweli Puma ni yetu. Na kwa msingi huo huo napenda nizungumze kwa niaba ya serikali kabisa kwa dhati. Niwapongeze sana Puma. Kwa miaka miwili iliyopita mmefanya kazi kubwa. Mwaka 2018 nilikutana na ninyi mwaka 2017 mwezi Mei. Nikatoa maelekezo pale ofisi ya Puma kwamba tunataka kuona mnaongeza gawio serikalini. Na tunataka tupate taarifa zenu za miezi mitatu mitatu. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, umekuja na kasi mpya, taarifa tunazipata na kwa kweli gawio tunaliona. Asanteni sana. Naomba niwashukuru kwa kutoa gawio. Mwaka 2018 ulitoa shilingi bilioni 9. Tukasema muendelee kutoa zaidi. Mwaka jana mkatoa shilingi bilioni 11. Asanteni, mkatoa vizuri. Sasa mwaka huu nitoe wito, mtoe zaidi, sio chini ya bilioni 13. Kwa mpango ule ule wa kuzidi bilioni mbili mbili, sio chini. Ni matumaini yetu mtatoa zaidi ya bilioni 13 na kusonga mbele. Mbona hapa mnipigie makofi? Magufuli oye! Puma safi. Tunakwenda vizuri. Vizuri kabisa. Kwa hiyo mkiendelea kuongeza gawio kwa kweli, na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na mimi narejelea tu leo kwamba ni kweli kila shirika la umma linalomilikiwa ama kwa asilimia kubwa na serikali ama ndogo lazima liendelee kutoa gawio, tena inayoongezeka mwaka hadi mwaka, sio kurudi nyuma. Mwisho wa kunukuu. Sio kurudi nyuma. Kwa hiyo Puma niwapongeza sana, lakini natoa wito muendelee kutoa gawio ili kusudi muweze kuongeza mapato serikalini. La pili, naomba niwapongeze sana Puma kwa kuwa na vituo vingi. Puma ni moja ya makampuni makubwa ya uagizaji na usambazaji wa mafuta hapa nchini. Nimesikia taarifa nzuri sana mtendaji mkuu pamoja na mwanasheria wenu na mwenyekiti wa bodi kwamba mnavyo vituo takriban 56 hapa nchini. Kwa basi niendelee kuwaomba na kuwaagiza, si umesema mko chini yetu bwana, na kuwaagiza sasa muendelee kuongeza vituo vingi. Iko mikoa hamjafika, nitoe maelekezo basi muende mpaka kwenye mikoa ambayo hamjafika ili nayo iweze kupata huduma hii. Nafahamu hamjafika Katavi, hamjafika Rukwa, hamjafika Kigoma, hamjafika Geita, hamjafika Mara, hamjafika Simiyu. Nendeni katika mikoa hiyo. Maelekezo ya pili, si mko chini yetu? Ndio. Maelekezo ya pili, sera yetu ni kupeleka nishati vijijini. Sera yetu ni kupeleka nishati vijijini, na wanavijiji kweli waipate, sio kuiona. Nishati maana yake umeme ni nishati, gesi ni nishati, mafuta nayo ni nishati. Tumefanikiwa sana katika eneo hili la mwisho la gesi na umeme kupeleka walau kusogeza vijijini. Lakini swala hili la mafuta kwa maana ya vituo kuvipeleka mpaka vijijini bado tuko nyuma. Kwa nitoe wito, mnapoanzisha vituo mijini vya kuuza mafuta, anzisheni vile vile vituo vya kuuza mafuta vijijini, sio kuishia mijini. Tunataka wananchi walioko vijijini wapate huduma hii bila kuwa na adha kubwa ya kuifuata.
Leo hii wananchi wanapata shida sana. Ili waweze kupata mafuta ya kutosha, wanalazimika kuchukua baadhi ya mafuta katika madumu ya lita 20 20. Wengine wanaweka kwenye nyumba zao, wengine kwenye uvungu wa vitanda vyao. Hii hali ambayo ni hatarishi sana katika maisha yao. Lakini wako watu wana mapikipiki, wenye bodaboda vijijini. Leo ukitembelea vijijini utakuta chupa za uhai zinazotumika kujazwa maji zimejazwa mafuta ya petroli na diesel, jambo ambalo ni kinyume pia vya sheria. Kwa hiyo niwaagize wasambazaji wa mafuta na waagizaji wa mafuta na wauzaji wa mafuta kwa ujumla wao waanze kuelekea vijijini kuanzisha vituo vidogo vidogo vyenye uwezo na mahitaji ya watu wa vijijini ili mafuta haya nayo yasambae mpaka vijijini. Haya ni maelekezo muhimu sana. Lakini pamoja na shukurani na pongezi kwa Puma, naomba tuongeze ushindani. Tuongeze ushindani. Najua ushindani ni mwingi na Puma ni kubwa. Tunazo kampuni nyingine, tuna Total, tuna Meru, tuna Mount na kadhalika zinazosambaza mafuta, lakini Puma ni kampuni kubwa. Kwanza tunawashukuru kwa kutoa ajira kwa Watanzania. Nashukuru kwa kutoa ajira kwa Watanzania. Tunafahamu mnaajiri takriban wananchi 149, ajira za moja moja, lakini mnaajiri pia wananchi ambao sio ajira za moja kwa moja kutokana na kazi wanazozifanya mpaka wanafikia 800 kwa taarifa nilizoambiwa. Kwa hiyo hongereni sana, ajira hiyo sio ndogo. Bado tuna changamoto ya ajira. Kwa hiyo mnapotoa ushiriki wenu wa kupunguza changamoto hiyo, sisi kwa niaba ya serikali tunafarijika sana.